Pamba asili yake ni kampuni. Kwa hiyo kama inarudi Pamba Jiji, na maana kwamba imerudi mahali pake. Sasa vile vile watu wote wajue kwamba hii Pamba ni ile ile, lakini sasa imerudi kwa mdhamini mkuu kama ilivyokuwa zamani. Maana zamani ilikuwa ni ya Pamba, ilikuwa ni ya bodi ya Pamba peke yake. Wapate mawazo kwa ambao wamecheza mpira, sio wameikuta timu iko juu, walioanzisha. Yani kama Pamba kuna watu ambao walianzisha, kuna timu zote kuna watu ambao walianzia chini mpaka ikapanda ikafika pale juu. Wasiache aidha kwa kukusanya na kupata mawazo yao. Iliwepo sehemu maalum ya kwamba sasa kuna hawa ambao wana uzoefu na mpira, hebu watupe maneno yao, wanasawazisha vipi? Kwa sababu hapo nyuma kidogo walikuwa wanatetereka, lakini hawaelewi kwa nini walikuwa wanatetereka. Utakuta wachezaji wa zamani walikuwa wanatengwa, mawazo yao wakitoa yanapuuzwa. Sijui umeelewa? Sasa la msingi ni kwamba wajaribu kuchukua mawazo, kwa sababu nina imani wachezaji wote wa zamani wanajua ni kitu gani mchezaji anataka, awe wa sasa hivi au wa zamani. Maana yake mpira ni ule ule, uwanja ni ule ule, na uwanja na wapenzi ni wale wale. Nihamasishe tu kwamba sasa hivi katika mkoa wa Mwanza, kwa sababu Pamba imerudi katika halmashauri, nafikiri ni vizuri kabisa mkoa mzima wapo madiwani wote waunge mkono Pamba ipande.
Nitoe angalizo moja, swala la Pamba linahitaji mchanganuo mkubwa sana na linahitaji hasa kwenye swala la usajili, kwa sababu timu inaweza kuwa imerudi kwenye jiji, watu wakaona jiji kwenye jiji, lakini ukakuta wamefanya usajili mbovu, tukarudi kule kule. Mimi angalizo langu ni kwamba pamoja kwamba timu imerudi kwenye jiji, lakini ilitakiwa iundwe kamati ya wachezaji wa zamani ambao wataweza kusaidiana na hao viongozi walioteuliwa kusimamia usajili. Mimi hilo swala naona litakuwa vizuri sana, kwa sababu unaweza kumwachia mtu ambaye sio taaluma yake ya mpira, umempa kazi kufanya usajili, lakini ukakuta anafanya ndivyo sivyo. Kwa hiyo unakuta timu inacheza, inafika tena mwakani tena unakuta timu hata playoff haifiki, kumeanza kulaumiana tena.
Wachezaji wanatakiwa wapate huduma, wachezaji wapate vitu vizuri ambavyo vinaweza vikawasaidia. Kwa hiyo kwa namna fulani ambayo amefanya mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza, afanya kitu kimoja kizuri sana ambacho nafikiri kitatusaidia sana katika mkoa wetu wa Mwanza. Tumekosa mambo mengi kusema kweli. Sasa nafikiri hapa ndio itakuwa mwanzo wetu ambao na utatufikisha mbali. Hii ni njia ya kupita ambayo itatufikisha sasa. Sasa ndio tunaondoka sasa kwenda kwenye mafanikio ambayo wananchi wa Mwanza nafikiri wayasubiri kwa hamu kubwa watayapata.
Tuhamasishe tupate timu ya Premier mkoa wa Mwanza.